Huyu ni mwanamke kabisa.
Hai, I hope wamekusikia. Kama watakupiga mawe utajua mwenyewe, mimi simu.
Mwanamke tuamke, hivi vipesa pesa vingine vinatushusha mguu wetu kuomba, vinatushusha hadi kuomba.
Kabisa, kabisa, vihela mbuzi havina hata mpango hivi. Yeah.
Hivi yaani mpaka mtu naomba pesa ya pedi, jamani, hapana.
Unaona? Si ulisikia juzi kuna msichana alifia, kuna mzee alikufa hotelini akiwa na msichana wa miaka 23.
Vinatushusha hotelini.
Mzee ana miaka 80. Sasa hivi hata huo msiba huyo dada anauchukuliaje?
Aibu kubwa sana.
Sorry to say this, lakini ulikuwa unafanya nini?
Ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu gani? Hivi vipesa vidogo vidogo. Unajua ukishakuona mwanamume ambaye anakuona huyu mwanamke iko smart, alienda saluni, wewe na leo namuona hivi, leo unamuona. Unajua hata anajiongeza, akitoa pochi lake anakupa kweli, sababu ameshakuona wewe umesimama, umejiongeza.
Kabisa. Haya, asante sana, uwe na siku njema huko ulipo.
Asante sana.
Kwa heri. All right.
Haya.
For the things that I do to you.
Hey, I can never ever find another lover.
Who loves me like you,
Wewe, wewe. Ruby.
Oh,
Hapa tu tulipofika,
hongera nyingi nakupa. You make me wonder
You make me wonder why.
why do you love me so?
Tell
Me why?
why you love
Why do you love me? Why do you leave me in your life? Tell me why. Why do you love me?
why you need me?
In your life. Najua una mengi rohoni na najua.
Glad to see me alive. I'm not dead. I'm not gonna die. We're gonna make these women understand my point, and they will learn something. They're gonna learn something. Watajifunza vitu kutokana na haya yanaendelea. I'm sure kuna wengi sana wamejifunza. So I'm not gonna die. It's all right. Yeah. All right, y'all. I have a few minutes left. Na dakika kadhaa tu zimebaki. What should I play? Can I play some for you? Oh, I was looking for that song. Wait, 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 wait. Where is it? Where is it? Where is that song only? It's called Wake Up. Amka, Amka, hey little sister, wake up. Amka, Amka, dada, Amka. He say that he loves you to the moon and back. But in the end, he ain't all that.
Hey little sister, wake up.
Hey little mama, wake up. Hey little sister, wake up. Hey little mama, wake up. Say that he loves you to the moon and back.
But in me.
Pasha!
Si nisemeje?
Sema, funguka mama, funguka. Nimekuzuia, nimezuia riziki yako. Hey, utakoma.
Ah, no, actually hujazuia riski yangu.
Aha.
Mimi ni mtu ambaye labda nijisemee mimi binafsi, sijabweteka. I'm doing my own works, nafanya kazi, nakula kupitia pesa yangu binafsi. Lakini point ya kusema eti yani mwanamke, of course kuomba nayo ni stage nyingine, kwa sababu unakuta mtu mwingine, ngoja sorry, nipandishe vioo vya gari, kuna kelele. Kuomba nayo ni kitu ambacho sio kizuri, lakini pia haimaanishi kwamba mwanaume asitoe.
Sijasema hivyo.
Na sometimes Kwa mfano kuna pointi nilisikia umeongea unasema kwa mfano umekutana na msichana sijui wapi club, umeenda naye kuspend night time. Hasa msichana umekutana naye club, unahisi huyo msichana anayejielewa unaweza ukakutana naye club ukaenda ukalala naye?
Yes. Kwani kulala, wait, wait, wait.
Huyo itakuwa obvious.
Unajua kulala kuna vitu vingi hapo. Kwanza kulala inawezekana mkalala msifanye chochote. Alafu kuna watu wengi walikutana na watu klabu wakaoana wakaishi maisha marefu sana.
Ano, point yangu sio kwamba kuoana. Point yangu ni kwamba unakutana na mtu club for the first time.
Aha.
Mtu yoyote ambaye anajielewa, yuko timamu vizuri kabisa na yuko decent, hawezi kutoka na wewe club akaenda kulala na wewe kwako without knowing you. Hakujui.
Labda alikuwa amelewa.
Sijui labda kwa wengine, lakini kwa as for me, kwa malezi ya Kiafrika ambayo nimepewa na mwanamke kujielewa, kujitunza, kujithamini mwili wake, kwa sababu mmekutoka kwake, what will happen?
Aha.
So mtu yote anayeenda nyumbani kwako usiku, mmekuwa club, obvious unajua tu kabisa huu ni they are. Kwa hiyo unapoenda unalala naye, expect kuombwa hela. Kuombwa hela lazima utaombwa tu, kwa sababu ushalala naye.
Unajua hebu naomba usikilize. Haya, naomba nikueleweshe kitu kidogo. Namba moja. Kwanza sikuwa namaanisha kwamba nimeenda club nikakutana na mwanamke. Kuna kitu kinaitwa metaphor, yani unaongea kwa mifano. Yani huo mstari maana yake nzima ni kwamba unakutana na mtu leo, hata kama umekutana naye kanisani, kesho anakuomba umkopeshe milioni 4. Sijui unanielewa point yangu.
Okay.
Yeah, kwamba the whole idea was you meet someone very short period of time, anakuomba fedha. Nitatoa mfano mwingine hapa sasa hivi. Kuna mtu aliwahi kumwambia rafiki yangu, bwana, mi Max nampenda sana, naomba unipe namba zake. Umeona? Sasa akampa namba zangu, alafu akaniambia bwana, kuna mtu atakucheki, sijui sikuwa najua. Nikamwambia poa. Huyo dada akanicheki kweli, akaniambia kaka, nakukubali, yani nakupenda sana. Nikamwambia nashukuru. Kanitumia picha zake za kila aina. Hey, na ni mzuri kweli kweli, yani ni naweza kusema mashallah, kaumbika.
Yes. Yeah.
Piskali. Sasa hii piskali nikamwambia yo, tunaweza kuonana? Akajua aha, ndege wangu huyo. Akaniambia tunaweza. Okay, so tukapanga kuonana. Nikamwambia kesho siwezi, lakini we can meet kesho kutwa. Kesho yake akijua tunakutana kesho kutwa, kesho yake akaniambia Max, nataka nikwambie kitu lakini naomba unielewe vizuri sana. Nikamwambia niambie, usiwe na wasiwasi, nimeshakuwa comfortable na yeye. Akaniambia na rafiki yangu mama yake ana kansa, inatakiwa apelekwe India, naomba unikopeshe shilingi milioni 5 tumpeleke India, halafu mimi nikipata nitakupa. Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Nikamwambia kichwani najua oops, ameshabonyeza kitu ambacho sio. Nikamwambia bahati mbaya sina, ningekuwa nazo hata nisingekukopesha ningekupa tu. Lakini angalia kilichofuata. Ile siku ambayo tulikuwa tukutane, simu zinaita, apokei, message anazisoma tu, mpaka leo hajawahi kuongea na mimi. Sasa sijui unanielewa pointi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ndio watu ninaowasema mimi kwamba kwao ni kwamba vua nguo lipa hela, vua nguo lipa hela, vua nguo lipa hela.
Oh, of course.
Sasa hao unambadilishaje huyu mtu? Kwa mfano anayetaka nimkopeshe milioni 5 simjui, na of course inawezekana kabisa hamna mtu anayeumwa, na ningemkopesha hizo fedha zingepotea na tungeenda mpaka kuishia labda matatizo mengi sana. Huyu ni mwanamke wa aina gani? Unategemea ningeweza After that ningeweza kusema anafaa kuwa mchumba, anafaa kuwa mke? Hapana. Hii ndio type ambayo nimekuwa nikijaribu kucommunicate kwamba ni bora sana sana ubaki huna kuliko kuomba, kwa sababu hizi za kuomba, we unajua Hamti, wengi wanaomba fedha hawazifanyii cha maana. Mpe milioni 10 mtu anayeombaomba, ataenda kununua iPhone milioni 5, ataenda kutengeneza nywele milioni 2, kamaliza. This is the type of women.
Ni kweli unachokisema,
Yeah.
ni kweli unachokisema, kwa sababu of course hapo nakuunga mkono. Wanawake siku hizi tumekuwa tunatumia miili yetu kama kitega uchumi. Yaani mtu hataka kufanya kazi, unakuta mtu ni amesoma tu, lakini anataka aishi kupitia wanaume, alipe kodi, aendeshe gari nzuri,
Exactly. Yeah. Yep.
yaani kuna vitu of course havi make sense, na hiyo ndo inafanya inazidisha prostitution, ukahaba, na hata wanaume wamekuwa hawatuthamini kwa sababu hiyo, anajua she's cheap.
Exactly. Very cheap. Nikimpa shilingi 100,000 nitalala naye mpaka kesho kutwa. So there is no. Alafu wewe fikiria mwanaume gani ataanzisha mahusiano serious na wewe kama ndivyo ulivyo. Yaani kwamba tunaongea vitu viwili hapa, naomba tuelewane vizuri. Tunaongea mapenzi alafu tunaongea fedha. Fedha.
Mm,
Fedha hata kwenye noti imeandikwa pesa halali kwa matumizi ya shilingi 10,000. Ni kwa ajili ya manunuzi. Fedha ni kwa ajili ya manunuzi. Na unaponunua kitu unakimiliki.
mm,
Mimi nimenunua hii hard drive, ni ya kwangu, hii hapa. Nikishainunua hii nitaifanyia ninachotaka, nimeilipia fedha.
exactly.
Sasa kwa nini wanawake wanapenda wanunuliwe?
Okay.
Yaani kwa nini basi wewe usiwe mnunuaji? Yaani kwa nini usiamue hivi, mimi namtaka yule Max yule, kwani ni shilingi ngapi kulala na yule pale, niende nimpe zile nilale naye mimi? Kwa nini wewe ujiuze? Yaani wewe unapiga picha zako, unaamka asubuhi, unavaa, unaenda Golden Tulip, unaenda Kempinski kupiga picha, halafu ili yani ni tangazo la biashara ili ununuliwe. Kwa nini? Kwa sababu nikisha kununua Hamti, huna sauti yoyote juu yangu. Wewe ni mtumwa wangu, nitakufanya ninavyotaka, nitakufanyia kila kitu ninachotaka na huthubutu kukataa. Sijui unanielewa?
Yeah, nimekuelewa pointi yako. Yaani kwa wale watu ambao they don't wanna work, they just want uzuri wao maybe. Na ndio maana siku hizi wanawake wengi wanajitahidi kuwa hot.
Weupe kama yani wewe hapo, wewe wanatamani wawe kama wewe hapo mwenzangu, hiyo rangi hiyo tuna mashaka kidogo, wawe hot, wanajiongeza makalio, yani hii yote sio kwa sababu anataka ajiridhishe yeye, hapana, anataka awe kivutio kwa watu ili apewe fedha auuze mwili wake.
Wanajitahidi kuwa, and that is very bad.
Very bad, extremely worse, like this is horrible.
Lakini Max, unachukuliaje sasa hivi ambao wana na wao wanaume wanaomba fedha kwa wanawake, hao unawachukuliaje?
Achana naye. Yani mtu yeyote anayeomba fedha kwa upande wowote, piga chini, block, mtupe wewe mwanaume, achana naye. Kwa nini akuombe hela ya wewe mwanamke unahangaika? Kwa nini? Ndio hicho ninachokisema. Hebu tuzigeuze kwenye pande mbili. Mwanamke akiomba hela block, tupilia mbali. Mwanaume akiomba hela block, tupilia mbali. Uchumi ni mgumu sana sasa hivi.
Okay.
Wewe si unafanya kazi, mimi sinakufahamu wewe. Eh? Hebu fikiria mshahara wako maskini, umeupata mshahara wako leo, alafu chizi mmoja tu anakwambia nilikuwa naomba unisaidie 900,000.
Yeah.
Wewe
I don't do that.
you can't do that. Sasa igeuze pia kwa mwanaume. It's the same
Yeah, of course.
Na ndio kitu ambacho nasema kama wadada wangenielewa kwamba my point is wanawake wasiishi kwenye huo utumwa.
Nimekuelewa.
Wanawake wajikwamue. Wanawake watafute watu kama kina Hamti ambao wanafanya kazi, amwize dada, what can I do? Unajua sehemu yote ambayo naweza hata nikaanza kidogo.
Na unajua Max, actually mimi sijaajiriwa. Actually mimi nime establish my own thing, nafanya consultation.
Sasa je?
Kwenye mining and exploration companies.
There you go. There you go. I see you flying.
Kwa hiyo
Hebu waambie, because I see you flying kwenye ndege and everything every day. Tell these sisters.
so kwa kweli mimi sio shabiki sana wa that kind of lifestyle ya kumtegemea mwanaume, japokuwa pia sipendi mwanaume ambaye haongezi value kwenye maisha yangu,
It's bad. That's the point, baby. That's the whole idea. Kwamba huyu kuja analeta tu mwili wake na korodani zake anakutaka wewe.
hawezi kuni push kitu chochote. Yeah, yani hana any kind of contribution kwenye maisha yangu kimawazo, kifedha, ki emotional, umeelewa eh?
That's exactly.
Yani mtu ambaye hana faida kwangu.
Yeah.
So I think tumeelewana. I hope wengine pia wameelewa.
Yani leo umenifurahisha sana. Unaenda wapi?
Niko somewhere hapa, nimetoka kwenye meeting, then niko somewhere hapa nasubiria something to eat.
Haya, kunywa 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 na juice hapo, nakuja kulipia, nitakulipia.
Okay, sawa, asante.
I thank you. Asante Hamti, bye bye. That's what I'm talking about. That's the whole idea.
That. He said that he will give you anything you want.
No, they need to listen to this. Sikiliza hii hapa. Sikiliza hii hapa kuhusu huyu mwanaume unayemng'ang'ania.
He said that he loves you to the moon and back. But then in the end, he's not all that. He said that he will give you anything you want. But in the end, he made you cry all night. Hey, hey, little sister, wake up. Hey, little mama, wake up. Hey, little sister, wake up. Hey, little mama, wake up. He told you you're the one, the only one he's got. But he said the same to other girls. He said he.
Hey, little mama, wake up. I get it.
Hey, little sister, wake up. Hey, little mama, wake up. Hey, little sister, wake up.
Hey, little sister, wake up. Hey, little mama, wake up. Hey, little sister, wake up. Hey, little mama, wake up. Amka. All right, all right, all right. I see a brother here. Let's see. Imeshauriwa tutafute mwanaume aongee naye tumsikie. From a man's perspective, here comes my brother. All right. Let's see what's happening. Are you there? Kaka, vipi?
Brother, brother,
Shwari?
poa kabisa.
Haya bana, nimeambiwa mlete mwanaume hapa.
Bwana, pole sana bwana.
Asante. Haya bwana, vipi?
Pole pole sana.
Hebu tupe mtazamo, tupe mtazamo
Ah, sijui nikae kwenye upande gani,
wowote ambao unauamini.
lakini ngoja tuanze kutazama vitu taratibu. Muda mwingine hao wanawake sisi tusiwalaumu,
Right.
na imewahi kufanyika kipindi cha nyuma, lakini ni hayahusishi fedha. Kuna namna ambavyo zamani wanawake walikuwa wananyimwa hata zile haki za kufanya kazi, za kufanya nini, wanakaa nyumbani tu wakimtegemea mwanaume.
Lakini hawa wanawake hawakuwa girlfriend kwa mtu, hawakuwa mahawara kwa mtu, ilikuwa ni mke wa mtu.
Mhm.
Kwa hiyo nini point yangu hapa? Mwanamke ambaye si mke halali kwa mwanaume husika,
Mhm.
yani hata hizo guts ama authority ya kukaa na kusema ataomba fedha hatakiwi kuwa nazo.
Mhm.
Hapa katikati kwenye hivi vimahusiano vinavyokuwepo, sijui ni fling relationships, sijui ni one night stand and whatever,
Mhm.
kuna kitu kimoja kinaitwa kutegemeana,
Mhm.
in a manner that you both kuna kitu mtakuwa mnasapotiana pale ambapo panakuwa pana uhitaji,
Right.
lakini once you get married ni responsibility yako kama mume, sio mwanaume sasa, kama mume kutimiza everything, mahitaji yote nyumbani.
Mhm. Moon. Mhm. Right. Right.
So hapa nimeona watu wana confuse mambo makubwa mawili, wana confuse matunzo ambayo wanaleta mpaka masuala ya Biblia, si Biblia imesema hiki na hiki. Hayo matunzo haikusemwa tupeane huku ambako tunafanya uzinzi na ngono tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hayo matunzo yalielekezwa kwa mke na mume.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mwanamke yeyote ambaye anataka kutunzwa, apewe fedha, apewe sijui nini, apewe heshima and whatever, kila kitu ambacho kitamfanya furahi, aolewe.
Yeah. Right. Right.
Huko anakuwa na haki ya kudemand
Hata akikosa anaweza akashtakia.
kabisa na akasikilizwa vizuri. Lakini hebu leo hii girlfriend wangu mimi anichukua nipeleke sijui hata ni wapi, akaseme sijampa hela kwenda saluni. Sana sana huko wasipomnasa vibao wanaweza wakamsaidia nauli ya kurudi nyumbani, tuongee vizuri. Nataka niipeleke sasa hiyo ni psychological perspective kwamba
Mhm.
kitu chochote ambacho unakuwa unakifanya mara kwa mara waga kinatengeneza mazoea,
Mhm.
na haya mazoea nayo yakikomaa sana yanatengeneza tabia,
Mhm.
tabia ambayo na yenyewe ikikomaa inatengeneza lifestyle.
Mhm.
So these women have been living kwenye dunia ambayo wamezoea urahisi, wamezoea kuwa independent, wamezoea hiki na hiki, ikawatengenezea tabia, tabia ambayo imekuja kuwatengenezea lifestyle.
Mhm.
Ndo maana they can't change their mindset, kwa sababu ndo maana unasikia wanaleta lame reasons kama vile kwamba kama hautoi pesa basi na wao hawatoi mwili.
Mhm. Oh.
You ask, unajiuliza kwani swala la kupeana miili linahusika vipi?
Mhm.
Yaani tunaonekana kama sisi wanaume ndio watu ambao tumeumbiwa hiyo sex, lakini wao yani wanafanya kufanya compliance kwenye maisha yetu, kutuonea huruma au kutusaidia. Wao hawana hisia hizo, which is very very wrong.
Mhm.
Kwa hiyo speaking from facts,
Mhm.
mwanamke ambaye hamtegemei mwanaume financially, hamtegemei mwanaume kuendesha maisha yake, huwa ni mwanamke ambaye kama ikitokea akapata changamoto yoyote kwenye uhusiano wowote, ni kwa vile tu anakuwa amefanya selection ambayo sio nzuri.
Mhm. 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 Hebu subiri kidogo, subiri.
Lakini hawa wenzetu
Aha, tuendelee.
ambao wanakuwa wanategemea tegemea sana, wanategemea mifuko ya watu ili waishi, they are the same same women ambao wanapelekeshwa, the same same women ambao wanafanyishwa mavitu ya ajabu, the same same women ambao hawaheshimiki, the same same women ambao they jump from one bed to another kwa sababu wanataka kuaccomplish vitu kupitia watu.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kuna kitu tuelewane, na nikirudie, wewe mtu kuwa girlfriend au boyfriend wako anatakiwa kuadd kitu ambacho sio lazima kiwe ni hela.
Mm. Mm.
Ndio maana tunasema unatakiwa utafute mtu ambaye anakuja compliment weakness yako.
Mhm.
Sasa money is not weakness.
Mm.
Money ni kitu ambacho kinatafuta, you have to work au ufanyeje ufanyeje upate hela. Weakness nazo zizungumzia hapa.
Mm.
Unajua kuna watu hawawezi kuutilize resources ambazo wako nazo.
Mhm.
Let's say leo Max, mimi nina shamba limekaa miaka na miaka, nimeshindwa kulitumia, aidha hata kukodisha au kulima.
Mhm.
Nimekutana na mwanamke mwenye akili zake timamu, akanishauri, bwana, hili shamba tulifanyie moja mbili tatu, alafu baada ya miaka 2 nikaja nikaona matunda. Amekuja compliment weakness yangu ya kuthink.
Yes. Yes. Yes.
And who said that women need money?
No.
Kuna wanawake wengine wanahitaji akili kwa sababu hawakupewa akili, kwa wanatakiwa wapate mtu ambaye ana busara wasaidie.
Kabisa, kabisa.
Kuna kitu kimoja nilikisema kwenye kipindi fulani cha TV, tulichokuja kukosea duniani hapa ni kuruhusu vitu vya kwenye ndoa vifanyike nje ya ndoa.
That's right.
Kwa hiyo leo hii unaweza ukawa na girlfriend lakini yeye kwako anajitazama kama mke. Leo hii unaweza ukawa na boyfriend lakini kwako anajitazama kama mume. Tukubali tukatae imani, hela ni muhimu kwa sababu ili tupate hizo vocha za kupigiana simu, sijui tufanye nini, hela inahitajika. Lakini inakuja kuwa shida pale ambapo inakuwa ni condition kwamba if you want this and this from me, hela. Kuna jamaa mmoja Nigeria alisema kama mwanamke hana gari usimdate, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani utaenda kuwa sehemu ya kuwa kipanda ngazi chake kwenda kutatua shida zake na nyumbani kwao. Ile watu wengi sana walimtukana the same ambavyo wewe umetukana, lakini ilikuwa ni kitu ambacho kina make sense kwamba you cannot be demanding kitu ambacho hata familia yako wewe mwenyewe huwezi kujitimizia. What if I die today?
Kweli.
Vipi kama na shughuli ninazofanya leo nikawa kipofu? Vipi kama nimerudi nikawa kilema nikashindwa tena kufanya hicho ambacho kilikuwa kinakupa wewe hela? Ina maana utaondoka, utatafuta tena kwingine. So for any woman to be free kutoka kwenye manyanyaso, ukatili wa kijinsia na bla bla nyingi, wajifunze kuwa na namna ambavyo wanapata kipato chao wao wenyewe.
Period.
Mwanaume anatakiwa kuja kwenye maisha yako kuongezea, sio aanze kukujengea kwa msingi, kucha, nywele, sijui nini. Nope. Ni mtu ambaye anakuja kutop up kwamba bwana ninataka nifanye kitu cha milioni 4 lakini nina milioni 1,600,000 hapa, naomba uniongezee iliyobaki. As a man utampa.
Kabisa, kabisa. Tena kwa moyo wote.
Tufanye, mimi sio mzuri kwenye mathematics, lakini tufanye hesabu ndogo. Tuchukulie mfano mwanamke ambaye kwa siku anaomba 30,000 kwa mwanaume per day. Per wiki hiyo ni pesa ngapi? Wa calculate kwa ambao wanatazama. Kwa mwezi ni pesa ngapi na kwa mwaka ni pesa ngapi?
Kwa siku 7 ni 210,000.
Alafu kwa mwezi,
Unachukua mara 4 hiyo, 440,000.
mwaka.
Balaa.
Lakini vipi Max pale utakapokutana na mwanamke ambaye anakwambia nina idea ya kufanya kitu fulani by July, hebu by that July naomba unitafutie kiasi fulani ili niweze kufanya kitu fulani. Kama kweli wewe zina reason na una huo uwezo, utamtafutia by July, utamkabidhi hicho kiasi, kwa sababu hata wewe mwanaume unakuwa unaepusha hizi kelele za kila siku, sina vocha, sijala, sijapumua, sijafanya nini. Hela ndogo ndogo ambayo inatoka ndogo ndogo kwa kila siku ni nyingi kuliko hicho kiasi kingi ambacho mtu atakitaka kwa pamoja alafu kikamletea impact. So this goes to kwa wanawake wote, siwalazimishi wabadilishe mawazo yao kama hawataki, kwa sababu mindset inabadilika na mtu mwenyewe akiamua.
Kabisa.
Dunia yenyewe tu imebadilika, climate change imebadilika, mvua hazinyeshi tena kama zamani, yaani ardhi yenyewe haitoi rutuba kama zamani, elimu imebadilika, teknolojia imekuwa. Why can't you change your mindset? Tuangalie tu sasa hivi kunatokea ukatili mwingi wa kijinsia na kelele nyingi kwa sababu tu men are frustrated with the issue of financial status. Mwanaume aliyekuwa anaingiza milioni 100 kwa mwezi kwa sasa hivi shuka. So you can't be expecting kwa hawa anakupa tu hivyo vitu ambavyo wewe unavitaka the way ambavyo ulizoea. Kwa hiyo hebu wajaribu kufanya kitu kidogo sana, wabadilishe mindset zao, alafu waone impact ni kubwa kiasi gani. But the mindset kwamba yeyote anaye deserve kuweza kufanya nini, kupata matunzo and what, ni mke, sio girlfriend, sio hawara, sio mtu wa one night stand.
Nitisha sana.
And the mistake tunafanya kila siku ni hivi: as a man, ukiwa husband kwa girlfriend umepoteza, na mwanamke ukiwa wife kwa boyfriend umepoteza. Bye Max.
Asante. Alright, anaitwa George, ni psychologist by professional and amekueleza vizuri sana how mtazamo ulivyo. Mambo ambayo yanafanywa nje au kabla ya ndoa yanahalalishwa kuwa ya ndoa, and boom, there you go. Kwa sababu thamani ya mahusiano imewekwa kwenye fedha. Wale wasiokuwa na fedha hawastahili kuwa na wapenzi. Ndio point ambayo labda tunaisema hapa. Kama mchizi hana fedha, basi tena. Akiwa na fedha akaja akapata ajali akaumia, bye bye mapenzi. Kwa hiyo hiyo ndio point ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiijenga, wamekuwa wakiongea, na ndio point ambayo nimekuwa nikiongea pia mimi kwamba swala zima la fedha liwe ni swala ambalo sio linalojenga mapenzi au mahusiano hata ndani ya ndoa, ili kwamba kama hana upate kumsaidia na wewe, na wewe kama huna akusaidie pia. Watu wanaosaidia, unajua kwenye Biblia wanaitwa mwenzi, mwenzi wako, your companion. A companion ni mtu ambaye kwanza mnapaswa kushibana, siri yenu moja, mnasaidiana. Mwanaume asiyependa kumsaidia mke wake, huyo hafai kuwa mume. Mwanamke asiyemjali mume wake, huyo hafai kuwa mke. I think nimeeleweka. I think wadau wameongea sana. And it's 6 o'clock, I gotta go. Thank you for listening. Thank you for watching. I will see you next time. Until then, you should know, girl, go get your own money. Get your own money. Get your own money. Get your own money.